Studio inawaletea.
الحمد لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فأوصيكم ثانيا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo wenye kufaulu. Fa amma mawdhu'ana al-yawm fahuwa al-ajru al-azim lilmuslihin. Maudhui yetu ya leo inasema ujira mkubwa kwa wenye islahi. Ujira mkubwa kwa wenye islahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, na apa kwa zama, hakika mwanadamu yuko katika hasara kuwa walioamini na wakahusiana haki na wakahusiana kusubiri. Bila shaka kuhusiana haki kunaleta ujira mkubwa kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, walladhina yumassikuna bilkitab, wale ambao wao wanashikana na kitabu kitakatifu, wa aqamu ssalah, na wakasimamisha sala, innaha, hakika sisi, la nudhi'u ajra almuslihin, hatupotezi ujira wa wenye kuleta islahi. Maudhui hii inatuonyesha ahadi aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao wao kazi yao ni islah, kuleta islahi ambayo ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aslahahu thumma qal wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musilete katika ardhi baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aslahaha, ameisilihisha hii ardhi kwa kuweka mpango maalumu mwanadamu ajue ataishi vipi. Kwa hivyo katika ahadi ambazo Mwenyezi Mungu amezitoa kwa wenye islahi, kwanza ni kwamba hatapoteza ujira wa amali zao za kuleta islahi katika ardhi hii. Kwa hivyo usiogope, usichoke, wala usilemewe na kazi hii ya kuleta islahi. Kuleta islahi ni kuhakikisha kwamba ulimwengu huu yanayotendeka ni yanayomridhisha Mola. Kuleta islahi ulimwengu huu raha yake na kufaulu kwake ni kwamba watu wamemjua Mola wao. Hizi ndizo kazi na nyinginezo zaidi. Ahadi ya kwanza ni hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa Hatapoteza ujira wa wenye kuleta islahi katika ardhi kama hii. Ukileta islahi kwa watoto wako, ukawalea vyema, ukaleta islahi kwa jamii yako, ukawaweka katika hali nzuri, ukaleta islahi kwa wanafunzi wako, wakasoma zikasomeka, wakaweza na wao kunufaisha, basi Mwenyezi Mungu amekwambia la yudhi'u ajra almuslihin. Fa idha kana almar'u salihan, pindi mtu anapokuwa yeye ni mwenye kuleta islahi katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi fa idha kana salihan li nafsi, awapo yeye kwanza ni mwenye kuitengeneza nafsi yake, akaisilihisha nafsi yake, wali ghairihi, na akaisilihisha ya mwenzake, fa inna Allaha azza wa jalla hafidhan lahu, ni kwamba Mwenyezi Mungu atamuhifadhi yeye, muraiyan, na kumlinda yeye, lishanihi, na jambo lake lote alilonalo. Hii hakika itokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza ahadi hii. Wa anna almar'a, na kwamba mtu yajibu alayhi, ni wajibu kwake yeye huyo ambaye anataka kuleta islahi katika ardhi hii ya Mola, yajibu alayhi an ya'lama, ni wajibu juu yake yeye kujua anna al-islaha, ya kwamba huko kutengeneza salah katika ardhi ya Allah, ahyanan yakunu linafsi, mara nyingine huwa ni kuitengeneza nafsi yake, wa ahyana, na mara nyingine liusratihi, ni kuitengeneza familia yake, wa ahyanan limujtamaihi, na mara nyingine kwa jamii yake, wa ahyanan ila ausa, na mara nyingine wa imepanuka zaidi kwa taifa na mataifa. Hili ni jambo kubwa mno ambalo lilipelekea mpaka Imamu Ahmad rahimahullah akawa ni mwenye kusema maneno haya ambayo ni mazuri, maneno ambayo yeye kayasema Imamu Ahmad, na vile vile Fudhail bin Iyadh akayasema maneno kama haya yaliyotoka kwa Imamu Ahmad. Lau kana li, asema lau ningekuwa nayo mimi da'watun mustajaba, dua ambayo na hakika dua hiyo nikiomba ni yenye kujibiwa, asema basi mimi la ja'altuha, dua hiyo ningeliijalia kumwombea lisultanin, kiongozi. Leo ningekuwa na dua ambayo na hakika hiyo nikiiomba ni yenye kujibiwa, haina shaka, basi ningemuombea sultan, kiongozi. Mbona asema maneno haya? Asema maneno haya lianna da'watan lisultan, kwamba dua kumuombea kiongozi hiyo ni dua lilmujtamai, ni kuiombea society nzima, kwa sababu unapomuombea salah kiongozi, mfano ukamuombea rais awe ni mtu wa kuwa sawa, Mwenyezi Mungu amweke sawa, umuombee pengine mbunge, umuombee pengine dio na mwengineo, ili Mola amuweke sawa, basi hiyo itakuwa sababu ya kusilihika mujtama. Asema lao ningekuwa ninajua ningefanya hivyo. Hili ni la kwanza. Pili ni kwamba katika ahadi ya Mola, ili hii salah tuione faida yake, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi vile vile ya kuwa atamkinga mwenye kufanya katika ardhi, atamlinda mwenye kufanya islahi katika ardhi. Ndipo Allah akasema katika Qur'ani takatifu, wama kana rabbuka liyuhlika alqura, haikuwa kwa Mola wako kuwa yeye ni mwenye kuangamiza kijiji, bidhulmin, kwa dhulma walionayo, wa ahli muslihun, na wale wana kijiji wakawa ni watu wanaoleta salah katika ardhi ile, salah katika kijiji kile, basi lao wao watakuwa ni watu wa sampuli hiyo, Allah hawi ni mwenye kuangamiza. Imekuja katika hadithi ambayo ukizingatia ni maajabu. Hadithi fupi, matamanio ya maajabu. Abu Huraira, hadithi hii ilimtia shauku mpaka akawa ni mwenye kusema maneno haya kwa hadithi hii ambayo imepokewa. Asema Abu Huraira kama ilivyokuja katika Musnad al-Imam Ahmad, kal, asema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-abdul muslih al-mamluk, mtumwa mwenye kuleta salah ambaye yeye amemilikiwa, ana malipo mara mbili. Ana malipo mara mbili kwa kuwa kwanza yuslihu nafsa, kwanza anaisilihisha nafsi yake, anaitengeneza nafsi yake, kisha anawatengeneza wengine. Sasa Mtume kasema mtumwa aliyemilikiwa yeye akawa analeta salah, basi ana malipo mara mbili. Abu Huraira kasema maneno haya, kawa yuasema ya kuwa waditu, nimetamani mimi, waditu, nimetamani, laula aljihad, lau isihi jihadi fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, wal hajj, na hajj ambayo ni nguzo ya Uislamu, wa birru ummi, na kumtendea wema mamangu, an akuna abdan mamluka, nimetamani niwe mtumwa mwenye kumilikiwa, basi niweze kuleta salah katika. Asema lau si amali hizi tatu, si jihadi fi sabilillah, kwa sababu mtumwa hawezi kwenda katika jihad illa an ya'dhina lahu sayyiduhu, mpaka pewe ruhusa na sayyidi. Hawezi kwenda kufanya haji wala hana haji juu yake isipokuwa kwa idhni ya sayyidi yake, wala hapati mali mtumwa ya kwenda kufanya haji kwa sababu yeye kazi anayoifanya ni milki za sayyidi wake. Na vile vile wabirru ummi, na kumtendea wema mamangu. Yani lau kuwa mtumwa sitaweza kumfanyia wema mamangu, nitakuwa nimemilikiwa. Kwa hivyo lau si mambo haya, basi ningeliamua mimi ni mtumwa kwa ajili ya salah fil ardh, kwa ajili ya kuleta salah, kutengeneza, kuongoza, kuslihisha, kuhakikisha mujtama uko katika njia ya sawa. Yaqulu ahlul balagha, wanasema ahlul balagha, innal fi'la idha kana mutaaddiya, hakika fi'l iwapo ni mutaaddi, wanaojua au ambao wanazo dhauku za lugha wanajua mutaaddi nini katika lugha. Kuna fi'lu lazim wa mutaaddi. Wanajua haya. Fi'lu lazim ni ile ambayo inahitaji mafuul, na fi'lu lazim ni ile ambayo haihitaji mafuul. Wal mutaaddi yahtaju ila mafuul. Wa kama anna hunaka Ila maf'ulin wahidin wa maf'ulin thani wa maf'ulin thalath, ziko hizo. Sasa asema au anasema wanavyoni, ikiwa fi'il ni mutaaddi, ili neno la salah au ni fi'li ambayo ni mutaaddi, inahitaji mafuul. Sasa ikiwa ni sampuli hiyo, ni kwamba huku kuleta salah ni lazima kupatikane na salah kwa maf'ulun bihi, yani fala budda an yakuna tashabuh fil fi'l baina al-fa'ili wal maf'ul, kwa fa'ili na kwa mafuulu kupatikane kitu hiko. Kivipi? Ni kwamba mwenye kuleta salah fala budda an yakuna muslihan li nafsihi, panabudi awe nafsi yake, wa li ghairihi, na mwenye kumtengeneza mwenzake. Na tabaan, siku zote ikiwa mwenye kuleta salah yeye mwenyewe anakuwa sawa katika shughuli ile, basi inaleta na ujue anna ma yuriqu nafs, kile amnisha nafsi na adamu, mujahadatu niyya, ni mtu kuwa kwanza kabla hajaleta sala anang'ang'ana na nia yake ili kusitokee yanayoharibu nia. Kuna mambo huharibu nia ya mwanadamu, mojawapo ikiwa ni ria. Sasa ili moyo ulainike, kwanza mtu ni apambane nini nia yake, kama wanavyoeleza wanavyoni. Yaqulu Sufyan, Sufyan anasema ma alajtu shay'an, sijawahi kung'ang'ana kurekebisha kitu ashadda alaiha, ambacho ni kizito mno kwangu mimi, min niyati, kuliko kuirekebisha nia, kuiweka sawa. Hiki ndicho kitu ambacho nimepambana nacho na sote twafaa tupambane nacho, kwa sababu ni kitu kizito. Hiki kitu cha nia usione ni kitu rahisi, kwa imeandamwa na mambo fulani, mojawapo ikiwa ni riaa inayoweza kuharibu amali ile ambayo umeifanya. Kwani hamujui katoka mtu kwa Mtume, mtu yule akasema huwa finnari, mtu huyu huwa motoni. Sahaba akasema mmoja, ya Rasulullah, katika vita vya jana nilivyomuona kisha tuambia huwa motoni. Mtume akasema huwa finnari, yeye huwa motoni. Yule sahaba akasema, basi kesho mimi nitakuwa namwangalia yeye tu katika kiwanja cha vita. Bwana huyu aliyetangaziwa mambo haya. Ilipofika siku ya vita, siku ya pili, watu wameingia uwanjani kwa piganwa kila upande. Ikafika wakati akajeruhiwa. Alipojeruhiwa yeye shindwa kuvumilia. Aliposhindwa kuvumilia, fa akhadha saifa, akachukua upanga wake akaukitisha katika ardhi, kisha akauvamia, ukadunga huku ukatokea kwa huku. Yule bwana akafa pale. Kufa. Abu Huraira asema yeye mwenyewe akaja kumwambia Mtume, ashhadu annaka rasulullah, ashhadu annaka rasulullah, ashhadu annaka rasul. Abu Huraira amwambia Mtume, ashhadu annaka rasulullah. Amuuliza, mbona wanambia hivi kunani? Akamwambia, yule bwana uliyeniambia ya kuwa huyu atakufa hali ya kuwa sio nzuri, hafi Muislamu, ameuweka upanga wake baada ya kujua, akausimika chini, Kisha akaulalia, sababu ni kijaraha, kushindwa kuvumilia. Nia namna ilivyokuwa na hatari katika maisha ya mwanadamu. Hili lingine ambalo katika ahadi katika kutengeneza nafsi, kawa wewe nafsi yako imefanya mazuri, kawa wajiona wewe ndiye wewe tu na afanyaye makosa ni mbaya tu, au kawa hujui namna ya kusuluhisha. Radhiyallahu anhu, kumoja alikuwa yuwapita fastami'in, akawaona watu wakiwa wamekusanyika. Alipoulizia alim annahu amila dhanban, akajua kwamba wale amefanya dhambi na watu yasunahu, wakiwa wanamtukana sababu ya dhambi aliyoifanya. Walipokuwa wanamtukana, Abu Dardai akawaendea, wakamwambia huyo amefanya dhambi, mwatukana tu, mbaya hivi. Dardai akawaambia, lau annahu, yeye angekuwa ni mwenye kutumbukia mahali katika shimo, akuntum mukhrijihi, kumtoa. Mathalan mumuone ameanguka katika kisima, mungekuwa ni wenye kumtoa? Wakasema ndiyo. Ametumbukia baharini na yuwazama, mungekuwa ni wenye kumtoa? Akasema ndiyo, tungekuwa ni wenye kumtoa. Akawaambia basi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muhimidini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, ambaye afakum, Mwenyezi Mungu ambaye ameafu nyinyi, wala msimtukane ndugu yenu ikiwa amefanya dhambi, muiteni, mumpe nasaha, elekeze, kinyume na baadhi ya tabia zilizoko leo. Tukijua kwamba fulani kafanya dhambi, basi hukusanyika zungumza ile dhambi, tunataja yale makosa na kuangalia mengine makosa alionayo. Hii si salah. Salah ni kuhakikisha tumemrekebisha mwenzetu. Ambalo huleta salah, muwe makini na hili, ni kuwa wewe unang'ang'ana kama mzee kujiweka sawa, kujiweka sawa, unang'ang'ana kama mume kujiweka sawa, na ikiwa ni mke pia anang'ang'ana kama mke kujiweka sawa. Kwa nini salah ambayo inakuja ni kwamba kule wewe kuwa mwema na kung'ang'ana na mema kwa athari ya kumpata yule kijana uliye naye, naye akapata salah. Hili liko katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema huma salihan, na alikuwa baba yao hawa vijana ni mwema. Fa arada rabbuka, akataka Mola wako ay ashuddahuma, wafikie umri wao wawe sawa, wayastakhrija kanzahuma, na watoe kanzi zao, rahmatan min rabbika, neema iliyoko kwa wewe mzee. Unapokuwa mwema inakuwa ni sababu ya kuhifadhiwa mwanao. Angalia katika kisa hiki cha Nabii Allahi Musa pamoja na Al-Khidri walipopambana na ule ukuta, kumbe kuna mali yaliwekwa na mzee, mzee mwema afariki, watoto mayatima, kutakuwaje? Ukuta utaka kuanguka. Mwenyezi Mungu ajalia ukuta uhifadhiwe kwa sababu wa wema wa mzee, watoto wakuwe wapate natija zao. Kwa hivyo ina baba Tukimbilieni kufanya mema yaweze kunufaisha familia zetu. Yasikitisha lionekanapo baba ni jirui, aonekanapo baba muhuni. Hii ni athari inayokuja maliza kizazi na watoto. Kama mfano unaozungumzwa siku nyingi, alipokuja baba, alipoombwa baba katika shule fulani na mwalimu, njoo tuzungumze. Haji kila kitu, haji kila kitu, haji. Siku hiyo akenda. Alipokwenda mwalimu akimwona yule mzazi tu amwambia, ah, tosha, nishakuona. Kamwambia kwa nini? Akamwambia nenda, hakuna neno. Kisha akarudi yule mzazi, mwalimu akasema, jamani, mimi niliko nikimuita kila siku kuhusu kunyoa kwa huyu mtoto anavonyoa vipi, lakini siku aliyokuja baba, baba alikuja amenyoa panki kushinda mtoto, kisha na miji shingoni. Ndipo pale yule mwalimu akamwambia, nenda bwana, yatosha hayo ambayo nilikuwa kukuona tu, nishakuona. Hakumwambia sababu, akazungumza na wale wenzake kwamba hivi ndivyo mambo yalivyo. Mwisho kabisa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wenye kuleta islahi kuwa hawana hofu juu yao, wakati aliposema famanittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, yoyote atakayeogopa akamcha Mola basi na akaleta salah katika hii ardhi, hana hofu juu yake wala hatahuzunika. Usihuzunike ukiona ni wengi wanaokupinga, usihuzunike ukiona ni wachache wenye kufuata, ukiona ni wachache wenye kukusikiliza, usihuzunike. Allah kakwambia kitambo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe na hofu juu yetu. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa salah, atusilihishe sisi na watoto wetu na ndugu zetu na nchi yetu na viongozi wetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat.
Innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim.
Hamdan liman la nidda lahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah,
فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى
فقد فاز المتقون. إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته
المسبحة بقدسه وثلث فقال عز من
بكم أيها المؤمنون قائل إن الله وملائكته يصلون
على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا عافنا واحفظنا وانصرنا من القوم الظالمين. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.